Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hakimu wa mahakama ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kushirikiana na matapeli wa viwanja na mashamba kutapeli watu maeneo ambapo hivi karibuni alifanikiwa kupata shilingi milioni 18 kwa ofisa wa jeshi la wananchi JWTZ. Kamanda wa polisi Pwani Jonathan Shanna amesema Agosti 17 hakimu huyo ambaye jina lake linahifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi amekuwa miongoni mwa sababu za migogoro ya ardhi iliyopo Bagamoyo.
Tunamhoji hakimu wa mahakama ya wilaya ya Bagamoyo. Tunaposema kuhoji, nafikiri mnajua, sio kufanya usaili, kuhoji, interrogation, not interview. Tunamhoji hakimu, mtu aliyepewa dhamana ya kushughulikia haki, ambaye kwa sasa jina lake nalihifadhi kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi, kwa tuhuma dhidi yake ya kusaidiana na matapeli wa viwanja na mashamba. Hakimu huyu anatuhumiwa kusaini hati mbalimbali katika tarehe tofauti ambazo zimekuwa zikitumika na matapeli hao kujiingizia kipato kwa kuwauzia watu. Eneo moja anauza mara mbili, eneo moja anauza, yeye anagonga muhuri wa serikali, anaweka sahihi yake ili kuwezesha utapeli huo. Na ili kuthibitisha hili, hatuendi kwa kubahatisha. Katika tukio moja kati ya hayo, hakimu huyo alisaini hati ya kumsafisha tapeli mmoja aliyejifanya kumiliki nyumba ili hali haimiliki na kufanikiwa kujipatia kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 18 toka kwa afisa wa JWTZ. Afisa wa JWTZ alitapeliwa, lakini kwa kuamini ule muhuri wa mheshimiwa hakimu pamoja na sahihi yake, na amefika mpaka mbele yake. Hakimu huyu tutakapofikisha mahakamani, sheria ni msumeno, na yeye ataenda kukumbana na hatua za kisheria kama yeye alivyokuwa anawafanyia wengine.
Katika tukio jingine, Mtanzania Musa Ramadhani mwenye umri wa miaka 36 anashikiliwa na jeshi hilo kwa kosa la kusaidia raia wawili wa kigeni, Zainab Shurma mwenye umri wa miaka 25 na Kafla Ginono mwenye umri wa miaka 25 kutoka nchini Ethiopia kuingia nchini bila kufuata kanuni na sheria za nchi.
Kosa la kuwasaidia raia wa kigeni kuingia nchini bila ya kufuata taratibu. Bwana Musa tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu. Nadhani wanahabari mnashuhudia tumekamata watu kuingia nchini kwa muda mrefu na wengi wako gerezani. Tulikuwa tunatafuta nani chanzo cha kuwasaidia wahamiaji haramu hao. Hatimaye kupitia kikosi chetu kile kile ambacho mimi naita ni kiadilifu na kabambe, sasa yuko mbaroni. Leo mtamwangalia mubashara